Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asante ninapoanza mkanda huu wa tatu kuhusu historia ya Muhammad ibn Abdullah. Naomba mtizamaji huyu na mimi, Roho wako Mtakatifu atuongoze tufahamu neno lako sawa sawa na mapenzi yako. Mungu, tupe amani, utulivu, tunalofanya lisiwe la kukuchukiza bali liwe la kukupendeza siku zote. Ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Asante sana mtazamaji, tunapoanza pamoja katika historia ya Mtume Muhammad ibn Abdullah, wanavyopenda kumuita wenyewe, wanamswalia kweli sallallahu alaihi wasallam, wengine wanasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa sawa bwana yeye. Lakini sipende kupoteza muda, ni kwamba huu ni mkanda wa tatu, na katika mkanda uliopita nikazungumzia sana kwamba baadhi ya watu wanasema Muhammad si uzao wa Ismail. Na kusema kweli ni kwamba niliwacha maswali ambayo ningependa nifundishwe, maana wa fauqa kullu dhi ilmi alim, kila juu ya mjuzi kuna mjuzi. Mimi haswa si mjuzi. Sasa ikiwa tutasema kwamba Muhammad si uzao wa Ismail kwa sababu Ismail mtoto wa Ibrahim, na mwanzo tulisema, wengine walisema Ismail si mtoto wa Ibrahim, hivi ni vichekesho na mwisho vitafanya watu wasomi wenye kufanya research waangukie kuamini kwamba watu wanaupiga Uislamu vita pasipo na hoja. Si kama unanielewa? Tunapokuwa tunafanya kitu kwa kasumba kuthibitisha yani kuthibitisha jambo ambalo halifai kuthibitishwa, halina hoja bali kubuni, tutawafanya watu waamini kwamba sisi tunaupiga Uislamu vita, si kwamba tuna haja kuwafundisha. Kuna moja kama sijaendelea, kuna moja rafiki yangu mhubiri alisoma kitabu hiki, wanapenda kutumia cha Kiswahili, kinaitwa Ar-Rahiq al-Makhtum, kimeandikwa na Safiur Rahman. Safiur Rahman ni Muhindi, alisomea Saudi Arabia na akapata elimu yake. Lakini ni kitabu kimeandikwa juzi juzi tu 1970 something kama sijakosea. Kwa hivyo si kitabu kikubwa sana, na vilikuwa walifanya mashindano ya kuandika. Walipofanya mashindano ya kuandika, hiki kikaibuka kwamba ni bora, si ulimwenguni, Saudi hapo kikaibuka. Kwa hivyo sio akasema ni hapa hapo kwa wale waliokuwepo, na kinapendwa sana na dhehebu la Mawahabi la Kiislamu. Mawahabi wanapenda hiki kitabu kutumia, na huyu hakuandika kipya, naye kanukunukuu katoatoa sehemu fulani fulani. Sasa siku moja rafiki yangu moja nilimuona kwenye, hatujaikutana, lakini nimeona katika mitandao, alitumia kitabu cha Kiswahili kuthibitisha kwamba Makuraish ambao tutafika kuwajua ukoo aliotoka Muhammad si uzao wa Ibrahim. Sehemu aliyonukuu kwa hiki kitabu hiki kinaandikwa Dayanatul Arabu, yani dini za Kiarabu. Katika sehemu aliyonukuu, alinukuu sehemu hivi kuthibitisha kwamba hawa Makuraishi si uzao wa Ibrahim. Alisema hivi minha, lakini kwa Kiswahili, na anasema yeye before kusoma kitu simkosoe, lakini nachosema tukibuni maneno katika jambo lolote, tarajia moja, usitarajie mawili. La kwanza, watu watakuja kutaka kujua hayo nayozungumza ni ya ukweli ama kuna kitu mficha ndani ya moyo wako, na tutawasababisha watu kutaka kuusoma Uislamu sana, na ni vizuri wausome, lakini watakapopata kwamba tunayozungumza ni ya uongo, basi kwisha, watu watasilimu. Na ndio kwa sababu watu watasilimu. Minha anna Quraisha kanu yaquluna, na katika miongoni mwa yale ambayo Makuraishi ni kitu kimezungumziwa, vile Makuraishi walikuwa wanafanya vituko, wenyeji wa pale Maka kama atakavyokuona, hawataki kuguswa, wao ni watakatifu, wao kwa sababu gani? Kwa sababu anna Quraishan kanu yaquluna, walikuwa wakisema nahnu banu Ibrahim, sisi ni watoto ama watoto wa Ibrahimu. Kulingana na tafsiri ya Kiswahili ni kana kwamba Kuwa wanajinasibisha, lakini maanake vile vituko vyote waliovifanya walikuwa wakikosolewa, yani walikuwa wawezi kuwakosoa. Ukiwakosoa na kuambia sisi tunayofanya, wewe si bora kuliko sisi, maana sisi ni uzao wa Ibrahimu. Si kwamba wanasema sisi si uzao wa Ibrahimu. So, kusoma kitu nukta moja, kusoma nukta moja, nukta moja ama kipengele si mbaya katika usomi, lakini kama hicho kipengele utakisoma kwa ajili ya kuficha ukweli uliotangulia ni makosa. Si kama naeleweka. Kusoma kipengele, Waarabu wanasema takhfi fi takhatib ama yakhfi takhatib, kwa ajili ya kwamba kimejitosheleza huko nyuma ama huko mbele na nyuma hakuna kilichotangulia, sawa. Lakini kukisoma kwa sababu ya kukosa kukiunganisha na kile kilichoanza juu, hayo ni makosa kiusomi, na utasababisha watu wengi kuelewa maandiko kwa makosa na utapata mashabiki. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tuwe wazi tukisoma historia ya Muhammad vile ilivyo katika vitabu vya Kiislamu kwa makini, na tuelezee Wakristo kwamba hapa ndipo tunaukataa utume wa Muhammad kwa kutumia vitabu vyao, na kuhakikishia Wakristo wengi watabaki katika ukweli wao na Waislamu wengi wataona ukweli na kumhubiri Yesu Kristo aliye hai. Nafikiri nimeeleweka. Kwa hivyo hicho kipengele hicho kinafaa unafaa ukisoma. Na ukisoma lugha, maana wakati mwingine mwenye kutafsiri lugha huwa anaweza akawa akakosea katika vitabu. Ni vizuri kulinganisha lugha, na kama hujui asili ya lugha, na sijasema kwamba Kiswahili kina mapungufu, ni lugha yetu haina mapungufu ile vile watu wanavyoikejeli, lakini vizuri mara nyingine kuangalia hasa makusudio ya mwandishi wa kitabu hicho. Nafikiri nimeeleweka. Sasa nikasema kwamba Waarabu hawawezi kwamba babu yao ni Ismail, haiwezekani. Huyo bwana Ibn Kathir nitamwelezea baadaye, maana nitatumia sana kitabu chake. Ibn Kathir katika juzuu ya pili ukurasa wa 126, Ibn Kathir, kitabu kinaitwa Al-Bidaya wa Nihaya, juzuu ya pili ukurasa wa 126, katika chapa hii ambayo ni chapa ya nanga, maana napenda sana chapa iliyochapishwa mwaka wa 2007, hii chapa hii ambayo ilichapishwa Cairo, Egypt. Hii kuna maneno hapa na yanukuu, anasema qila, inasemekana inna jamia al-arabu, kwamba Waarabu wote yantasabuna ila Ismail, wanajinasibisha, wanakutana kwamba ukoo wao ni kwa Ismail. Lakini kumbuka ameweka neno qila, ina maana kuna kitu anakuelezea. Mwandishi anaheshimiwa sana huyo. Anasema Ibn Ibrahim alayhi salam, wasahihu ni mashhur, lakini kilio jambo lilo sahihi na ni mashhur, anna al-arab, kwamba wale Waarabu walikuwepo kabla Ismail. Hicho ndio kipengele nilikuwa nataka, kwa sababu kimejitosheleza, nimekisoma vizuri kabisa. Kwanza ametoa vipengele viwili. Kwanza ningetoa kimoja ningekuwa nimeboronga, kwamba hivi si kwamba Ismaili ndiye baba ya Waarabu, walikuwepo Waarabu mpaka katika kitabu hicho hicho katika ukurasa ametaja mpaka kuna watu wanaitwa wacha ni wasinukuu sije nikawatamka vibaya, maana katika Biblia wanaitwa Amalek, wa Amalek. Wacha nipate bwana, maana ni vizuri kuthibitisha ili jambo lisije lika samahani kidogo. Asante sana. Anasema vizuri sana kwamba kuna Waarabu waqad qaddamna anna arabu li'ariba minhum adu, kuna hawa Waarabu adu wa Thamuda wa Tasam wa Jadisun wa Amimun wa Jurhum wal Amiliqi wal Amaliqi wal Amaliqun wal Amaliqun, au ni Waarabu. Sasa hapa nimepasoma kuthibitisha kwamba Ismaili si babu ya Waarabu. Nao wale Amaliqun katika Biblia wametajwa. Hapo ndio nataka kidogo dakika mbili nifafanue. Waamaleki, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 17 aya ya kuanzia aya ya 8, Kutoka 17 aya ya 8, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana Israeli huko Refidim. Musa akamwambia, hicho ni kisa mnakijua, watu wa kwanza kupigana na Israeli. Kwa hivyo Ibn Kathir pamoja na huyo bwana huyo Safiur Rahman wanakubali kwamba hao Waamaleki walikuwa ni Waarabu pia, na wale ambao nimewataja Adun, Thamudun na wengineo. Sasa Ismaili alikuja vipi kuzaa Waarabu? Hapa Wakristo na Waislamu, hususan mimi najua hitilafu kubwa iko hapa. Watu wasomi wa Kikristo wanakuna vichwa. Kwa sababu gani? Ukiangalia wanasema Ibrahim kama alivyotangulia, Ibrahim alikuwa ni Mwebrania. Sitagusia. Ibrahim alizungumza lugha fulani, lakini kiukweli swali na kwamba Ibrahimu hasa alikuwa anaongea lugha gani? Huko Iraq alikotoka Ibrahim before kuhama, hawa wenyeji wa huko walikuwa wanaongea lugha gani? Wasomi wa Kikristo, munaonaje hili jambo mkaliweka wazi ili tujue? Sijasema alikuwa Mwarabu, lakini ni vizuri tuliweke wazi. Ama tuseme hivi, hawa watu walikuwa na lugha moja ambayo hiyo lugha ilikuwa imegawanyika. Nitatoa mfano kwa wale ambao wa Kenya mnajua historia. Wenyeji wa pwani, baadhi ya wenyeji wa pwani, wacha nitumie lugha, kuna wale wanaojulikana kwa jina la Mijikenda. Mijikenda wasomi mnawajua, wakiwemo Wadigo, Wagiriama, Wachonyi, Wapokomo. Samahani, Wapokomo baadaye. Unaona, Warabai na kuendelea. Sasa swali, hawa Mijikenda, hawa Mijikenda, kando na kwamba ni Mijikenda, hivi hizo lugha zao tisa, tuseme milango tisa ama miji tisa, wanaelewana ama hawaelewani? Ni miji tisa. Nataka nitoe mfano ambao naweza nkeleka hata wale wa Tanzania ambao wana makabila karibu 120 na ukiwauliza hayo baadhi ya makabila hayo wanaingiana kilugha, utapata kuna lugha wanasikilizana, kabila hii na hii wakikutana wanaongea, lakini utapata kwa cheo, yani niwekeji, yani utapata kwamba huyu ni kabila fulani na huyu ni kabila fulani, lakini wakikutana wanaelewana. Mfano, Mijikenda wote wakikutana ni nadra sana kukosa kuongea lugha. Mdigo ataongea na Mgiriama, ingawa kuna vijineno ambavyo vitatamkwa tofauti tofauti. Mchonyi vile vile ana maneno ambayo kidogo kiuchonyi anayetamka tofauti, lakini wote hawa wanasikilizana baadhi ya maneno mengi sana. Sasa nadhani tungewawekea watu wazi kwamba hawa Waarabu waliokuwepo, tuseme sasa vile ambavyo sipendi kutamka hivyo kwamba Ibrahimu sawa hakuwa Mwarabu, lakini pale alipotoka Ni kwamba walikuwepo Waarabu. Hiyo lugha ya pale, kama hata kama Ibrahimu alikuwa na lugha yake, lakini hizo lugha zilikuwa zinaingiana. Utapata kwamba pengine ilikuwa ni lugha moja, ndipo zikagawanyika gawanyika, kwamba huyo hivi, huyo hivi, huyo hivi. Nadhani hili jambo tukiliweka hivi halitaleta uhasama, kwa sababu tumeona Waarabu walikuwepo, wametokana na Shemu ama Sem, ama Sam, na nimekupatia mfano wa Mijikenda ambalo utaelewa. Mfano namba 2 ambao upo, twende tusafiri tu. Kuna wale watu ambao tunajuana vizuri kwamba mfano kama hata kwa Wakikuyu kama sijakosea, utapata kuna wale ambao watakwambia ni Mkikuyu wa Nyeri, wote ni Wakikuyu, lakini Wakikuyu wa Nyeri, Wakikuyu wa Murang'a, Wakikuyu wa nafikiri Kiambu, nafikiri utapata wote Wakikuyu, lakini yapo matamshi hususan Wakikuyu wa kutoka Kirinyaga, utapata matamshi yao yanapitana, yana matamshi fulani ya kupitana, lakini wote ni. Kwa hivyo utapata sasa, kando na hayo utapata mtu anasema mimi ni Mkirinyaga, hivi hata kwa ni Mkikuyu, mimi ni Mwembu, lakini kuna maneno wanasikizana. Kiembu Mkikuyu akizungumza kuna maneno. Kwa hivyo najaribu kutumia sasa Kiafrika tuelewane kwamba kasumba fulani inaweza ikafanya tusizungumze ukweli. Mkanda huu nafikiri ndio utakuwa mwisho sana kufafanua mambo ya Waarabu kutoka katika, maana sitaki kurefusha, nimetoa hivyo ili wanielewe. Sasa ndo naona hata Ismail, Ibrahimu alipokufa, Isaka na Ismaili walimzika. Je, walimzika kibubububu? Hakuna lugha wanasikizana? Yaani kibubububu. Hapana, ina maana walikuwa na mawasiliano katika hiyo lugha ambayo kama mfano wale ambao wanajua Kiyahudi ama tuseme Kiyahudi sawa, utapata yapo maneno ambayo ukijua Kiarabu Myahudi atamke, hata hizo alif ba ta ukizisikiza pia upande ule utapata kwamba mwanzo zinaingiana zinapoteana mahala fulani. Nafikiri sina utaalamu, lakini nachosema tujifundishe hekima bila kasumba. Kwa hivyo Ismail akaoa. Ismail Biblia anasema mamake alimchukulia mke kule Misri. Sasa wacha ninukuu hadithi moja hapa, ndipo sasa tuanze kumkagua mtume kazaliwa vipi. Aha. Acha niangalie kitabu hiki kinaitwa Riyadh Salihin. Nafikiri nishakielezea kidogo. Nitapapata tu. Ala malak la takhafu dhaifa la yadhiu ahluhu. Aha, asante sana. Sikiliza sasa point yangu. Ismaili yuko pale jangwani. Akiwa pale jangwani, mamaka ashamchukulia, kwa mujibu wa Biblia, amemchukulia mke katika Misri. Lakini sikiliza hapa kipengele hiki. Inasema wamatati ummu Ismail, mamake Ismaili akafariki. Fajaa Ibrahim, akaja Ibrahim baada ma tazawaja Ismail, baada ya Ismail kuoa. Ibrahim anatoka Kanani anakuja kumtembelea. Inasema yutwali'u tarakatahu. Yani ile angalau kufuatilia nyendo zake, kumtembelea, kujulia hali yake. Falam yajidu Ismail, lakini hakumpata Ismail. Fasaala imraatahu anhu, lakini akamkuta mkewe Ismail. Ibrahimu ametoka kule Kanani, amekuja kutembea huko alikotupa Ismail, ambayo hakuna anaweza akapinga kwamba si Maka. Penda usipende ni Maka kwa lugha ya matamshi yala. Zamani ilikuwa inaitwa Baka, lakini sasa ni Maka. Ukipinga hivyo ni kasumba na ni chuki. Sasa amekuja faqalat, akamkosa Ismaili, akampata mke wake Ismaili. Faqalat kharaja, akamuuliza, fasala imraatu anhu, akamuuliza mume wake anakwenda wapi? Faqalat, mke akajibu, kharaja yabtaghi lana, ankwenda kututafutia riziki, ankwenda kututafutia Riziki. Aha. Wa fi riwayati yasidu lana, na katika mapokezi mengine alimwambia huyo mwanamke kumwambia Ibrahimu kwamba Ismaili amekwenda kutuwindia, maana alikuwa mwindaji, hata Biblia inasema hivyo. Sasa thumma saalaha ani Aisha ani aishihim, kisha akawauliza, akamuuliza samani, thumma saalaha, kisha Ibrahimu akamuuliza huyo mwanamke. Ibrahimu hajajitambulisha kwamba yeye ni babake Ismaili. Lakini akamuuliza baadaye fasa aishihim wa hayatihim, samahani, wa hayatihim, faqalat, akamwambia, anamuuliza maisha yao, hali yao. Faqalat, yule mwanamke akamjibu, nahanu bisharri, sisi tunaishi katika hali ngumu. Nahanu fi dhiqin wa shidda, sisi katika dhiki na shida. Hajajitambulisha Ibrahim kwamba ni babake nani? Ismail. Amemkosa Ismail, anamuuliza wapi kijanangu? Mwanamke akamwambia amekwenda kuwinda. Thumma narudia kipengele, thumma saalaha an aishihim, maisha yenu, hali zenu. Ndiye akamwambia nahanu bisharrin, tunaishi katika hali mbaya. Nahanu fi dhiki, sisi tu katika dhiki, wa shidda, na shida kubwa sana. Washakat ilaihi, akamshtakia. Yani wewe unamshtakia mtu usiyemjua. Falamma jaa samahani, qala Ibrahimu akamwambia yule mwanamke, fa idha jaa zawjik, atakapokuja mme wako, iqra'i alayhi salam, msalimie, mpe salamu zangu. Waquli lahu, na umwambie baada ya kumpa salamu zangu, yughayyir atabata babihi, abadilishe kizingiti pale cha mlangoni. Ukishampa salamu mwambie kile kizingiti cha mlangoni pale akibadilishe. Falamma jaa Ismail, Ismail alipokurudi, kaannahu anasa shay'an, ni kama alikuwa anajifanya amesahau kitu fulani. Faqala, akamuuliza mke wake, hal jaakum min ahadi, je, amekujieni mgeni yoyote? Amekujieni mtu yoyote? Sikiza kisa hiki. Qalat, mwanamke akasema naam, jaana sheikhun kadha wa kadha, ametujia shekhe mzee fulani, mzee fulani wa fulani. Fasaalana, akatuuliza, anka, akakuulizia. Fa akhbaratuhu, nkampata habari. Fasaalani, huyo mzee akaniuliza, kaifa aishuna, vipi maisha yetu? Fa akhbaratuhu ana fi jahidin wa shiddan, kamwelezea bwana, lo, tuko katika hali mbovu tu. Qala, Ismaili akamuuliza mke wake, fahal auswaki bishai'in, je, amekuhusia jambo lolote baada ya hayo yote? Qalat, mwanamke akasema naam, amarani an aqra'a alayka salam, ameniamurisha nikupe, yani amenipa ujumbe wa salamu nikusalimie. Na si hivyo tu, wayaqulu, na kanambia ghayyiri atabata babika, atabata babika, badilishe hicho kizingiti cha mlangoni, kibadilishe. Qala, Ismaili akamwambia dhaka abi, huyu amekuwa babangu. Amarani an ufariqiki, ameniamurisha hiyo salama aliyokupa na hicho kizingiti ambacho kasema nikibadilishe, ameniamurisha an ufariqiki, nikuache, nikupe talaka. Acha nikimalizia kisa hiki. Alhaqi asamane alhiqi bi ahlik, nenda kwa jamaa zako. Fatalaqaha, akamwacha. Watazawaja minhum ukhra, akawa mke mwingine kwao Majurhum. Kwa nini? Ni kisa cha Kiislamu hiki, cha Kiislamu, kwa sababu ile mke karopoka, hajaulizwa. Na hii ndiyo cha Kiislamu, lakini kuna ibra hii mambo hujui mtu hata kama wamjua wewe ni pa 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 pa. Haya matokeo ndo hayo. Akaoa mwanamke mwingine. Falabitha anhum Ibrahima ma sha Allah, Ibrahimu akakaa kule kwa muda ule ambao Mungu alipenda. Thumma atahum, kisha akawatembelea tena. Ba'du falam yajiduhu fadakhala ala imraatihi fasalu anhu, tena akapata kwamba amekuja kutembea kule, akampata Ismail hayupo, akampata mke wake yule mpya sasa aliyeoa, akamuuliza. Qalat, Mule mke akamwambia kharaja yabtaghi lana, ametoka amekwenda kutafutia. Qala, Ibrahim akamwambia kaifa antum, vipi hali zenu? Swali lile lile. Wasaalaha an aishihim wa hayatihim, akamuuliza hali zenu vipi, maisha yenu vipi, yani mnaendeleaje kwa ujumla. Faqalat, mwanamke akajibu nahnu bikhairi, sisi tuko katika hali nzuri tu. Wa sa'din, sisi tuko hali nzuri, tunaendelea vizuri, tunakula vizuri, matunda mazuri. Ala Allahi. Faqala, Ibrahimu akamwambia ma ta'amukum, chakula chenu ni kipi? Qalat, mwanamke akasema allahmu, ni nyama. Qala fama sharabukum, chakula chenu ni kipi? Akamwambia qalat almau, maji. Allah qala allahumma barik lahum fil lahmi wal ma'i. Ibrahim akamwambia dua akasema Mwenyezi Mungu wabarikie katika chakula, maji, nyama na maji. Samahani nimalizie. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Oh, samahani. Fashara bikum qalat alma qala yana walam yakun lam yawma idhin hubbun wala kan. Muhammad anasema kwamba walam yakun lakum yawma idhin habbun walau kana lakum daa lakum fihi, wakati huo hakulikuwa hakuna mbegu, yani mmea wote wa mbegu, yani kama vile matunda ama yani hakuna. Kumbuka ni jangwa. Anasema kama angetaja hiyo pia Ibrahim angeombea hapo dua. Walam isamahani. Qala fahuma la yaqilu alayhim ahadu bikhairi Makka illa lam yuwafiquha. Wa fi riwayat fajaa faqala aina Ismail faqalat imra'atuhu dhahaba yasidu faqalat imra'atuhu la ala tanzilu fatatima samahani ala tanziru fatatima watashraba qala wama ta'amukum wama sharabukum qalat ta'amuna al-lahmu wa sharabuna lima'u qala allahumma barik lahum fi ta'amihim wa sharabihim qala faqala Abu Qasim. Ni riwaya nyingi nyingi, ni kisa kile kile, lakini katika mapokezi mbalimbali. Akauza chakula chenu, mavazi yenu, yani mnakunywa nini, ndio akawaambia. Kwa ufupi ni kwamba huyo mwanamke Ibrahimu akamwachia wasia, akamwambia atakaporudi Ismaili mtoto wangu mpe salamu zangu na mwambie hicho kizingiti cha mlangoni akithibitishe. Ismaili alipokuja akamuuliza amekujieni mtu yote? Akamwambia naam, amekuja mzee fulani wa heshima zake, ana adabu zake, amesema nikupe salamu na hicho kizingiti cha mlangoni ukithibitishe vizuri, yani kikamate vyema. Akamwambia Ismaili, huyu ni babangu na ameniambia nisikuache. Visa viwili. Sasa Ibrahimu, Ismaili anaoa. Hilo ndilo lilikuwa lengo langu. Katika kuoa hapo ndipo sasa ukumbuke kwamba sasa Ismaili ni uzao wa Ibrahimu, anaoa kabila ambayo si ya Ibrahimu. Kwa hivyo wanachangamana, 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 wanatangamana mpaka kiasi cha kwamba sasa bado Muhammad atatoka humo humo, lakini Ismaili kaoa katika kabila zingine. Kwa hivyo hatuwezi kusema 100% ama 100% kwamba Muhammad ni ana uafkast. Hapo ndio namalizia. Sasa madamu tushapaona hapo, sasa ndio pale katika Ibn Hisham tuliona kwamba yeye kasema Muhammad ametokana na anaitwa nani? Nebayoth. Huyu bwana Safiur Rahman anasema Kedari, na pia nafikiri huyu bwana huyu Ibn Kathir anasema Kedar. Huyu kitabu kinachosoma sana na walimu kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad cha Kiswahili, huyu anasema Muhammad ametokana na Nebayoth. Nani mkweli? Nishaelezea. Tatizo ni nini? Muhammad ni uzao wa Ismaili, lakini kuna mchanganyiko changanyiko. Huo mchanganyiko hautamfanya asiwe uzao wa Ismaili. Mfano, nikimalizia kwa mfano ulio hai. Mfano ulio hai. Wayahudi waliambiwa wasiowe kabila nyingine wakitoka Egypt. Lakini mpaka hivi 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 tunavyozungumza, Wayahudi walioana wakatangamana wakatangamana mpaka utapata kuna Mwafrika Myahudi. Je, kule kuwa kwamba na damu ya Kiafrika kutamfanya asiwe Myahudi? Mungu anajua zaidi, na Mungu akubariki unaponifuatilia katika mafundisho hayo. Aishie mahala hapa juu, nasema ni asante kwa muda huu.
Mtizamaji huyu naomba mfanye kuwa mwalimu mzuri, mwondolee hasira, kasumba, chuki, ukianzia kwangu mimi mwenyewe. Ukitujalia katika mkanda utakaofuata, mkanda wa 4, basi jina lako litukuzwe. Asante kwa yote, ni katika Yesu tumeomba, amen. Asante ndugu yangu, dadangu, karibu tunapoendelea katika mkorando mzima wa mafundisho yetu.